Sawia mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa RJ Hope TV, ni siku nyingine uko pamoja nami Jesca Nathanael kutoka RJ Hope TV. Na siku ya leo nipende tu kukushirikisha twende pamoja kwenda kuangalia vitu ambavyo vinaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Tutaenda kuangalia nguvu ya imani ambayo inatuletea uvumilivu na kisha kufikia hatima ya mafanikio ya maisha yetu. Tutaenda kuangalia visa vitatu kutoka ndani ya Biblia. Kisa cha kwanza ikiwa ni kisa cha Ayubu, na kisa cha pili ikiwa ni kisa cha Yusufu mwana wa Yakobo, na kisa cha tatu ikiwa ni kisa cha mwanamke aliyetokwa damu kwa muda wa miaka 12. Tukianza na kisa cha Ayubu ambacho kinapatikana kutoka katika kitabu cha Ayubu. Ukianza kusoma Ayubu 1 utaenda kuona sawia kabisa jinsi maisha ya Ayubu yalivyoanza tangu mwanzo mpaka hatima ya maisha yake. Tukianza kuangalia, Ayubu alikuwa ni mtu mvumilivu kwa namna moja au nyingine, na ni mtu ambaye alikuwa na imani kubwa kuliko. Tunaona mwanzo alikuwa na maisha mazuri akiishi yeye pamoja na familia yake, lakini hatima yake inakuja kuwa mbaya pale ambapo anajaribiwa na shetani, mali zake zote zinapotea, watoto wake wote wanafariki, lakini zaidi anakuja kupata pigo la majipu. Hadi mke wake anakuja kumwambia, si umtukane Mungu wako ili hali tu ufe. Lakini Ayubu anazidi kusimama imara, anasema la hasha. Lakini mwisho wa siku tunaona ya kwamba mali zake zinakuja kurejea, anakuja kupata maradufu ya kile ambacho alikuwa nacho. Nikwambie tu ndugu mtazamaji ya kwamba yawezekana umepitia magumu, yawezekana umepoteza vitu vingi sana katika maisha yako kwa ajili ya Yesu Kristo, lakini ipo siku ambayo itakuja na kusimama. Usipopata hivyo, basi utakufa katika tumaini lake Yesu Kristo. Na katika kisa cha pili ambacho tunamuona Yusufu mwana wa Yakobo, ni mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa pekee katika familia ile na alipendwa sana na baba yake. Kwa namna moja au nyingine, kisa hiki unakipata katika kitabu cha Mwanzo. Ukienda kusoma Mwanzo kwa namna moja nyingine utakuta kisa hiki ambacho kinaonyesha dhahiri Yusufu namna ambavyo alikuwa na uwezo wa kipekee. Wakati mwingine alipata ndoto ambazo aliwaeleza ndugu zake, ndugu zake wakamwambia, kwa namna gani wewe uje kusimama na sisi tuwe chini yako, itakuwa ni ngumu zaidi. Hivyo wakaamua kumuuza. Na walipomuuza Yusufu akiwa katika nchi ya ugeni, katika nchi ya utumwa, Yusufu bado anasimama katika imani na kuonyesha dhahiri jinsi ambavyo Mungu amemweka wa kwanza katika maisha yake. Hata anapojaribiwa na mke wa Potifa kwamba aweze kuzini naye, tunaona Yusufu anakataa. Na theni anaingizwa katika gereza, ambapo bado akiwa gerezani anamuinua Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yake. Na dhahiri kabisa Mungu mwenyewe anakuja kumtendea makuu na kusimama kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri, na mwisho wa siku anakuja kuwasaidia ndugu zake. Nikwambie tu hayo ambayo unayapitia, wakati mwingine unadharauliwa, unatengwa na jamii, marafiki, kwa namna moja au nyingine, si kwa ajili ya kukudhalilisha, lakini ni kwa ajili ya kumuinua Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli, Mungu aliye juu. Usikate tamaa, vumilia, kuwa na imani, ipo siku ya kwamba utatoka katika hayo. Tuangalie kisa cha tatu, kisa cha mwanamke ambaye alitoka damu kwa muda wa miaka 12. Huyu mwanamke wakati mwingine alikuwa hamjui Mungu kabisa katika maisha yake, lakini wakati anasikia habari za Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, ya kwamba katika siku ya leo atapita mjini kwao, basi anaamua kusimama na kusema ya kwamba hata nitakapomuona, hata nitakaposikia sauti yake, yawezekana tu nitapona. Lakini dhahiri anakuja kupata nafasi ya kugusa pindo vazi la Yesu. Anapopata bahati ile na kugusa, imani yake ndio iliyomponya. Endelea kumtumaini Mungu, endelea kumweka Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako, na mafanikio utayaona baadaye. Usikate tamaa. Yawezekana utakufa katika machungu, yawezekana utapitia mengi ambayo hata katika kifo chako kitakuwa ni cha dhahiri kabisa kwamba umepitia magumu, lakini nikwambie lipo tumaini. Kuna wakati Yesu Kristo atakuja kurejea na kutuchukua tena, ya kwamba hapo ndipo ambapo ushindi mkuu utakuwa umeupata katika maisha yako. Mungu azidi kubariki zaidi. Nenda pamoja nasi katika RJ Hope TV. Kama bado hujasubscribe, basi twende tuwe mmoja katika wanafamilia ndani ya RJ Hope TV.